Basi twakukaribisha kwenye kipindi chetu cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tukiangazia sarufi na matumizi ya lugha, utata katika sentensi. Sentensi tata ni sentensi iliyo na maana zaidi ya moja, na utata huu huweza kutokana na mambo kadha ama vigezo kadha. Moja kwa moja tuweze kuangazia vigezo au mambo ambayo huweza kutambulisha utata katika sentensi. Kwanza, kuna kuwepo kwa kiambishi cha kauli ya kutendea. Tuna viambishi kadha vya kauli ya kutendea ambavyo ni li, le, e, i na e. Tuangazie mfano katika sentensi. Hamisi alimpigia Ogutu mpira. Katika hii sentensi ama katika kitenzi alimpigia, kuna kauli ya kutendea ambayo ni i. Na hii kauli inaleta maana tofauti za sentensi hii. Maana ambazo tunaweza kupata kutokana na sentensi hii. Kwanza, Hamisi alipiga mpira kwa niaba ya Ogutu. Maana ya pili, Hamisi alimpiga Ogutu kwa sababu ya mpira. Na maana ya tatu, Hamisi amempiga Ogutu kwa mpira. Ametumia kifaa hiki mpira kumpiga Ogutu. Pili, tuna matumizi ya kiambishi nafsi kiambata awa. Kwa mfano, tuna sentensi mama atawatuma shambani. A katika atawatuma, a ya nafsi katika atawatuma inaleta maana tofauti za sentensi hii. Yaweza kuwa mama atawatuma nyinyi shambani au mama atawatuma wahusika wengine shambani. Pia utata huweza kuletwa na matumizi ya maneno yenye maana zaidi ya moja. Tuangazie mifano katika sentensi. Sentensi ya kwanza, mama aliona kaa karibu na shamba. Tukiangazia sentensi yetu tuna neno kaa, na neno kaa lina maana zaidi ya moja. Kaa huweza kumaanisha kipande cha ukuni kilichochomwa, na pili huweza kumaanisha mnyama wa baharini. Kwa hivyo sentensi yetu ina maana mbili tofauti. Yaweza kuwa mama aliona kipande cha ukuni kilichochomwa au mama aliona mnyama wa baharini. Mfano mwingine, Osundwa amemletea mbuzi. Tukiangazia sentensi yetu tuna neno mbuzi, na neno mbuzi lina maana zaidi ya moja. Mbuzi kwanza huweza kumaanisha mnyama anayefungwa nyumbani, na pili ni kifaa cha kukunia nazi. Kwa hivyo yaweza kuwa Osundwa amemletea mnyama anayefungwa nyumbani au Osundwa amemletea kifaa cha kukunia nazi. Mfano mwingine, dada hupenda buibui. Neno buibui lina maana zaidi ya moja. Buibui kwanza huweza kuwa ni yule mnyama ambaye hujenga tadabui, na pili huweza kuwa ni lile vazi ambalo huvaliwa na wanawake wa Kiislamu. Kwa hivyo huweza kuwa dada hupenda mnyama ambaye mdudu ambaye hujenga tadabui, au dada hupenda vazi linalovaliwa na wanawake wa Kiislamu. Utata pia huweza kuwepo mahali ambapo tuna matumizi ya mzizi ingine. Tukiangazia matumizi ya mzizi ingine huweza kuwa na maana ya zaidi ya au badala ya. Kwa mfano tukisema viatu vingine vimenunuliwa. Hii sentensi yaweza kuwa na maana ya zaidi ya au badala ya. Utata huweza kuletwa na matumizi ya kiunganishi na. Mfano, nilikutana na Kamau na wazazi wake. Hii sentensi ina maana mbili. Kwanza, yaweza kuwa Kamau aliandamana na wazazi wake mwenyewe, yani Kamau aliandamana na wazazi wake mwenyewe ambao ni wazazi wa Kamau. Na pili, yaweza kuwa kwanza nilikutana na Kamau, kisha nikakutana na wazazi wa mtu mwingine. Utata huweza pia kuletwa na matumizi ya baadhi ya vihusishi. Kwa mfano, tukiwa na sentensi kama hii, mama anapenda kulima Kuliko Mutua, kihusishi kuliko hapo na namna ambavyo kimetumika kinaweza kutupa maana tofauti za sentensi hii. Yaweza kuwa mama anapenda kulima zaidi ya vile Mutua anavyopenda kulima, au mama anapenda kulima zaidi ya vile anavyompenda Mutua. Na mwisho kabisa utata huweza kuletwa na matumizi ya vimilikishi. Tuna mfano wa sentensi, mkulima atalima shamba lake. Hapa laweza kumaanisha kuwa shamba linamilikiwa na mkulima, na pili laweza kumaanisha shamba linamilikiwa na mtu mwingine.